Hello guys, I hope you're doing well. Jamani. Hello guys, my names are Grace Mchomba. Grace Mchomba. So it's a beautiful day. It's another day that God has given it to us. Today, I was sitting here taking my soda nyuma ya hii camera. So niko huku juu, nimeenda sehemu fulani hivi located Dar es Salaam, Tanzania. Siwezi nikakutajia wapi, lakini you know. So I was just in a moment in the spirit. I just felt like speaking something. You know, sometimes in a situation, you just need a person to talk to, you know. Or in some situations, you just need to hear a word that will come and heal you or give you solution. So basically, on my title, subtitle, I said subtitle. Okay, the subtitle speaks about my best friend, how I made HOLYSPIRIT my best friend. How is it? Is it possible? Kuna watu wengine wanaweza jiuliza sana, is it possible? Yes, it is possible. So imekuwaje kwangu mimi nimemfanya Roho Mtakatifu kuwa rafiki yangu wa karibu? Nitaelezea kama ifuatavyo. But I pray that everyone who listens to this video to go out with something ambacho kitaweza kubadilisha maisha yake. I'll be so, so happy to have that I may be part of having a positive impact in your life. So, ngoja kwanza nijiandae jamani. Okay, I'm joking. So, mimi hapa personally, I hope ushuhuda wangu unaweza ukawa umekujenga at some point. So ushuhuda kamili, lakini I'm just doing an example of what I'm going to, I'm giving myself an example ili niweze kurelate na kile ambacho nataka kuongea. Ila about my testimony, I'll do a video of my testimony, my story, my journey. So, mimi hapa nimepitia mambo mengi sana at a young age. Mimi niko kwenye 20s. Siwezi kukutajia lakini nipo hapo. So nimepitia mengi sana at a young age and mengi sana I cannot speak. Yani ninaweza nisimalize leo hapa katika hii video. Mengi sana. So nimepitia mengi sana at a young age. And the only thing that helped me in situations hizo nilizokuwa napitia, nitatoaga ushuhuda siku, ni Jesus. Jesus was only solution in my life. Yesu ndo alikuwa jawabu katika kila situation niliyokuwa ninapitia.
Want to speak with somebody ambaye yuko kwenye situations. Trust me, you're not alone. It reached a time, mimi kama mimi, I had literally no one to talk to, to even talk to. Nor my colleagues, not my sisters, not my father, not my mother, not my pastor, not anyone. I was by myself, literally myself. Jesus was the only solution. And once ninaongea na Jesus, he does it all. Kumbuka Yesu alituachia roho wake, alituachia msaidizi to live with hapa duniani. And that is HOLYSPIRIT. Thanks to my dad, babangu wa kiroho, Professor Severin Mchomba. He taught me how to make HOLYSPIRIT your best friend. And once I took that word to be filled in my heart, nikapata na kulitendea kazi, nikapata matunda. I made HOLYSPIRIT to be my best friend. Do you know how best friends wanavyokuwaga hata ukionaga huko barabarani? Si unajua? Wanatembea nini nini nini. Kwanza ukiangalia tu hivi unajua kabisa nyie hawa ni marafiki. Yaani wanashibana kiasi kwamba hadi wanafanana. Wanacheka, yani they're very, yani wameshibana, there is love, pure love. Best friend. Achana na hizi best friend tunazozitaganaga hizi. Afu hivyo. No, I'm just talking those people who are genuinely hadi utakuta wanafanana sura, yani wamegandana mpaka wanafanana sura. So it's like you have to make HOLYSPIRIT your best friend. Kumbuka, a best friend is there. Katika ile hali ya kawaida, best friend yuko pale na wewe benefit in whatever situation you're passing through, kwenye mema, kwenye mambo mazuri, kwenye mambo magumu, kwenye mambo situation ambazo ni haziwezekaniki. A best friend is always there. A best friend is always there, giving you hand, giving you comfort, giving you advice, giving you everything. Sasa kumbuka huyo ni best friend ambaye ni binadamu. Je, best friend ambaye ni Mungu? HOLYSPIRIT utakapomfanya kuwa ni best friend wako kwanza, mbali na marafiki wote utakaowapata, he will do all those. Mimi kuna situation nimepitia, I really need comfort. Saa ingine nimepitia situation I need a shoulder to cry on. Literally, I had no one. But he was there. He wiped my tears. He gave me comfort in any situation. He gave me comfort in any situation. When I feel down, trust me, it's like magic. It's like supernatural thing. I don't know if you feel I don't know if you feel me. It's like supernatural. And I was like, guys, I have no one to tell it to, but I was like, yo, there are this side of supernatural things. They're real. Literally, I talked to my best friend. It was like the situation tu ya kawaida, kanasema kiukweli, I feel nasikia uchungu ndani ya moyo wangu. I feel I want somebody to hug and cry. I just want somebody to hug me and cry and niondoe uchungu wote. You cannot imagine. He told me, put eka nyimbo hii, put this song. Nikaeka. Trust me, once I played that song, I felt power inside me. I cried. I cried. Then, after a moment, nikawa, yani nikanyamaza. I was so peaceful. Yani kulikuwa kuna amani fulani hivi imekuja ndani yangu ambayo yani I cannot explain. Ni tofauti na kwamba ningekuwepo na mtu akanikumbatia, nikalia tu nikalia, akaniambia mbona usilie, ni hivi na hivi, akanipa ushauri. Saa ingine tunachukuaga ushauri huo tu hapo na pale, lakini wapi, mambo yako pale pale. So it's like it's yani HOLYSPIRIT does it to the best level and does it best more than anyone. Sijui unanielewa. Yeah. Huwezi kufanisha na binadamu. He does it to the best. He's your best friend. He loves you. Just know the best friend loves you, keeps you, protects you. Taongea mengi. So yeah. So in times of situation ambazo naona nini, mimi ninamuitaga rafiki yangu. Nikisema rafiki yangu, ninaamka naye, tunachagua nguo wote, tunaoga, tunaongea, namwambia mambo yangu, namwambia nini, everything, ninacho doubt, ninacho nini. Hata nikimwona yule mwanaume, labda mwanaume fulani hivi nimemuona, nikasema HOLYSPIRIT, eh? My best friend, hebu niambie huyu. Namwambia, yeah, I'm not lying, guys. I'm telling you. I literally talk to my best friend. Even though nikamwona mwanamume labda anakuja kuja nini, naambia my best friend, hebu niangalizie huyo. Wewe unamwonaje? Anafaa kweli? Anafaa kweli? Wewe unamuona na mimi? No, it's just in a matter of ya urafiki. Unajua there's time mnaongea mambo yenu yale mengine. So that is what I do with my best friend. And I survived in all situations, guys. Mnavyoniona nasimama hapa mbele yenu. It wasn't easy. So I'm trying to tell you, whoever is watching this video, it is possible to go out of that situation. It is possible to pass. Kuna mengine huwezi kukimbia, itabidi uyapitie. Sema tu it's a duration of time, kwamba ikifika kipindi hichi utaondoka kwenye hiyo situation. So it's like you have to have a friend, a best friend, HOLYSPIRIT, to help you pass through that. La sivyo ibilisi atakuingia, ibilisi ata take place, and ibilisi atafanya yake. Yeye ibilisi anataka your soul. Wants your soul. Hataki kuone kwamba wewe unaenda mbinguni. Sawa? Hataki ya kuone wewe unaenda mbinguni. So you have to have a best friend who will help you ibilisi asiweze kuchukua nafasi. And you have to be faithful to the friendship. Sio tu ni rafiki tu unamwacha afu unamkosea heshima au unamkosea nini, kwa sababu yeye pia ana feelings. He has feelings.
He has feelings. You have your relationship, eh? Mnatakiwa wote yani muwe in the same level. Mnatakiwa wote in the same line. Usisubirie tu kwamba yeye tu afu unaendelea, yani yeye kwamba akufanyie tu mazuri alafu wewe unamkosea. No. You have to build the friendship by reading the word of God, praying, akujaze yani by praying akujaze zaidi, ili muendelee kushibana, uendelee kuwa in spirit, kwa sababu huwezi ukasikia kwa masikio yako ya kibinadamu anavyokuambia, anavyokueleza, anavyokuambia, anavyokueleza, huwezi kusikia kwa masikio ya kibinadamu. You need ears, spirit ears za rohoni, ili uweze kusikia maelekezo yake. So ili uweze kuwa online spiritually, you have to have kuwa na maisha ya kuomba sana, kuwa na maisha ya kusoma neno lake, kuwa na maisha ya kujifunza knowledge, getting knowledge about more of him, kusikiliza watumishi wa Mungu, wachungaji, nini, maprofeti, hata kwenye simu zako, hata kanisani. You're building a relationship ili isiweze kufa. Sawa? Kama mnavyo build relationship katika hii hali ya kibinadamu, unamnunulia zawadi, mara siku birthday yake, mara sijui nini, nimekuletea hii, nimekufanyia hivi, ngoja nimfulie nguo. That's how relationship na HOLYSPIRIT inavyokuwa. Urafiki ule wa karibu, best friend na HOLYSPIRIT unavyokuwa. So you have to have those things ili uweze kufika pale. Unaona hii sehemu inaanza kunisumbua hapa. Kwa hiyo thank you. Thank you for listening. Please share with your friends. I'll be so happy if ukawa umefaidika na hii video. Wananipigia makelele hawa. Let me go. Bye.